Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Leo sisomi mstari wa Biblia, lakini nataka kuimba wimbo. Na mimi si mwimbaji mzuri sana, lakini niko na kitabu hapa kinachoitwa Tenzi za Rohoni, ukiangalia hivi, na ninataka kuimba wimbo nambari 80, ukiangalia hapo chini. Na wimbo huu ni wimbo ambao hubariki moyo wangu sana. Ukiuimba kwa utaratibu, ukifikiria, ni wimbo ambao uko na ujumbe mzuri sana kwa kila mtu ambaye ako na nia ya kumwona Mungu. Wimbo huu unauliza swali: uliwahi kumwendea Yesu kwa kusafishwa? Have you been to Jesus for the cleansing power? Kuna siku, mpenzi mtazamaji, uliwahi kuketi chini ukasema, Yesu Kristo, nimekukosea sana, nimefanya maovu, nimefanya dhambi nyingi sana kinyume cha mapenzi yako. Leo nimekubali mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, nakuomba nisamehe makosa yangu. Swali la pili, uliwahi siku moja kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi? Uliwahi kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kwenda kanisani ni jambo la muhimu sana kwa kila mmoja, lakini kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni bora zaidi. Kwa hivyo, ninapoimba wimbo huu, tafakari sana. Kama hujampa Yesu Kristo maisha yako, mahali popote ulipo, ulimwenguni kote, unaweza piga magoti yako, ama unaweza keti, ama unaweza simama, uinue mikono yako juu na mwambie, Bwana Yesu, niko hapa, nisamehe dhambi zangu zote, alafu nijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Kisha baadaye tafuta mchungaji ambaye anaamini neno la Mungu, uende ubatizwe kwa jina la Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima, na wakati Yesu atakaporudi, ambapo ninaamini hivi karibuni watokea, utapewa uzima wa milele. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo? Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Na mwandama daima Mkombozi, na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana arusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, na uoshwe kwa damu ya kondoo.